Maonyesho hayo ambayo ni ya 19 tangu kuasisiwa juhudi za uzalishaji wa wakulima na wafugaji, ambapo mgeni rasmi katika kilele cha maonyesho hayo makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilal ametumia fursa hiyo kuelezea juhudi za serikali katika mapinduzi ya kijani na mikakati ya kilimo kwanza, na kuwakumbusha wadau wa kilimo kujitokeza katika kutoa maoni ya katiba mpya yatakayokuwa na tija kwa wakulima nchini.
Ndugu wananchi, mwaka huu pia katika historia ya nchi yetu tumezindua tume ya marekebisho ya katiba ili kukusanya maoni ya wananchi na hatimaye kupata katiba mpya itakayokidhi mahitaji yetu kuendana na wakati. Wadau wa sekta ya kilimo wakiwa ni sehemu kubwa ya Watanzania, tunayo nafasi muhimu kutoa maoni juu ya katiba hiyo. Tambueni kuwa mawazo yenu ni ya muhimu sana katika kufanikisha zoezi hili adhimu kwa mustakabali wa taifa letu.
Naye waziri wa kilimo, chakula na ushirika Mheshimiwa Christopher Chiza amesema wizara yake imetenga shilingi bilioni 75 mwaka huu kwa ajili ya wakulima wadogo ili kuinua na kuongeza uzalishaji wa chakula pamoja na kuweka mikakati ya kuwavutia wawekezaji katika mpango wa kukuza kilimo katika ukanda wa kusini mwa Tanzania, chakula kwa taifa na kuuza chakula katika mataifa mbalimbali.
Hapa tunapata ujumbe kwamba ni muhimu kubadilika na kuongeza matumizi ya teknolojia kwa lengo la kuongeza tija na uzalishaji kwa ajili ya mahitaji yetu na kwa ajili ya soko la nchi jirani na lile la kimataifa. Nchi yetu imepakana na nchi nyingi ambazo zinakabiliwa na upungufu wa chakula, na pia kuna mahitaji makubwa ya mazao yetu makuu ya biashara katika Afrika Mashariki na katika pembe ya Afrika.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha TASO ambao ndio waandaaji wa maonyesho ya nanenane mwaka huu, Englebert Moyo, amesema maonyesho hayo yamelenga kumwezesha mkulima kutumia teknolojia rahisi katika uzalishaji ili kuongeza uzalishaji kwa wakulima wadogo na wakubwa.
Maonyesho ya mwaka huu yamehusisha sana kuonyesha teknolojia ambayo ni rahisi kuwafikia walengwa na inayotekelezeka. Na lengo letu ni kushirikiana na wadau wengine husika, hususan wizara na mamlaka za serikali za mitaa, ni kufuatilia na kuona utekelezaji na mafanikio ya matumizi ya teknolojia hizo.
Maonyesho ya kilimo na ufugaji nanenane mwaka huu yameadhimishwa na kauli mbiu isemayo kilimo kwanza, tuzalishe kisayansi na teknolojia kukidhi mahitaji ya ongezeko la watu, ambapo zawadi mbalimbali zimetolewa kwa washiriki, huku Baraza la Kilimo Tanzania likitoa tuzo ya heshima kwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete kutokana na juhudi zake katika kuinua kilimo. Toka Dodoma, George Mbara, ITV.